Sisi tumekwenda mahakamani baada ya kukaa na Engineer Hersi.
Engineer Hersi mlimuita.
Sisi tulimpigia simu tukajaribu kutaka tuonane naye. Bahati nzuri mimi nikapata nafasi ya kuonana naye. Wazee wote wakaniambia bwana, nao Engineer Hersi mpaka kesho.
Namba yake unayo Engineer Hersi mpaka kesho?
Unaona?
Namba ulipata wapi?
Namba mimi nilipata, nilipewa hiyo namba.
Kwa sababu wewe ni
Yule si kiongozi na mimi si mwanachama nguli. Nilipewa hiyo namba, nikamtafuta mpaka nikampata. Kumpata yule bwana akaniambia unataka nini sasa? Akaniambia tunataka tuonane. Kuna nini? Alinijibu.
Na anakufahamu kabla ya
Anifahamu. Kuna nini? Nikamwambia wewe si kiongozi wangu wewe. Kwa hiyo hutaki mimi kuonana na mimi? Sasa mzee wangu, leo Jumaa, unyenyekevu kabisa.
Kwa unyenyekevu tu kabisa.
Ijumaa leo, Jumamosi, tufanye Jumatatu tuonane. Uje Salamanda. Mimi niende mpaka Salamanda. Sawa? Nimefika pale nimepokelewa kwa heshima zote kama vile wanapopokea wazee. Akaniweka kwenye korido yake. Yule bwana wale wanipokea na wengine, lakini bwana kwa amri yake. Yule bwana alikuwa bado hajashuka juu. Aliposhuka juu ananikuta mimi niko pale. Habari yako mzee wangu? Ah, salama. Kwema kwema, tukasalimiana pale nini nini.
Kumbe mnafahamiana tu.
Tunafahamiana anajua. Haya, kulikoni mzee? Nikaanza kumuelezea. Bwana kuna 1 2 3. Sawa? Lakini 1 2 3 hii nataka tukae tuyazungumze mezani. Akaambia mzee wangu, sasa hivi tuna mashindano ya mpira. Tunacheza na El Hilal ya Sudan. Mechi ya pili ambayo tunakwenda kule Sudan.
Ile ambayo Yanga wanapoteza ndio wanaingia shirikisho.
Unaona bwana? Sawa? Kama nimekuelewa. Mimi nikitoka Sudan tukimaliza ile mechi, basi mimi nitakutafuta. Kwa sababu mimi nawapenda sana wazee. Napenda sana ushauri wenu. Sawa? Na nikikutafuta uje na wazee wenzako. Nini ambacho cha kujivunia? Si unajivunia bwana? Msikivu, kijana msikivu, kanisikia na kakubali tukutane.
Kumbe Hersi ni kijana msikivu kabisa.
Kwa pale sura yake ilivyokuwa, alivyoonyesha ni msikivu. Nakuja kwa sababu hii picha bado hujaielewa yote.
Kijiwe kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku ndani ya TV3.